Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amekutana na kufanya mazungumzo na Spika wa Bunge la Misri Dr. Ali Abdel Aal, ambapo ametumia fursa hiyo kuwakaribisha wawekezaji kutoka Misri waje nchini kuwekeza kwenye sekta mbalimbali zikiwemo viwanda, kilimo, utalii na madini. Amekutana na spika huyo na ujumbe wake Jumatano ya Aprili 3, 2019 katika ofisi ya Waziri Mkuu bungeni jijini Dodoma.
Malengo ya nchi yetu yanayoungwa mkono na Bunge ni kuinua uchumi wa taifa letu kutoka ngazi ya chini kwenda angalau ngazi ya kati. Na sisi tu kauli mbiu yetu ni kukuza uchumi kupitia viwanda. Viwanda vinavyotengeneza kupitia malighafi za kilimo, madini, mifugo, uvuvi, hata madawa ya binadamu na wanyama. Pia tunakaribisha wawekezaji kuja Tanzania kuwekeza viwandani. Lakini pia uchumi wetu tunalenga kukuza kupitia utalii wa ndani. Kwa hiyo tunakaribisha pia watalii wa Misri kuja Tanzania. Kwa hiyo tunatoa nafasi kwa Wamisri kuja Tanzania kuanzisha viwanda. Tunatoa nafasi kwa Wamisri kuja Tanzania kuona vivutio vyetu. Tumeimarisha pia shirika la ndege ili kuweka mkazo wa mahusiano kwa sekta ya anga. Kwa hiyo tunaweza tukaja kubeba watalii Misri kuwaleta hapa kwa shirika letu la ndege la Tanzania, lakini pia na Egypt Air nayo pia inaweza kuja Tanzania kuleta watalii. Hili kwa kweli nataka tukuhakikishie, tuna ardhi ya kutosha, tuna malighafi za kutosha kwenye kilimo, madini, mifugo, uvuvi, hata sekta ya utalii. Kwa hiyo balozi anajua kiwango chochote cha watalii walioko Misri, kiwango chochote cha wawekezaji walioko Misri, waambie sisi tuna ardhi ya kutosha ya kuruhusu wao kuwekeza. Na mimi ndio naongoza wizara ya uwekezaji. Kwa hiyo ni swala balozi kuwaleta, watuambie wanataka kuwekeza wapi, pamoja na wale wa viwanda vya madawa.
Kwa upande wake, Spika wa Bunge la Misri Dr. Ali Abdel Aal amesema nchi yao iko tayari kushirikiana na Tanzania katika mkakati wake wa kukuza uchumi kupitia mashirika na kampuni mbalimbali zinazokuja kuwekeza katika miradi mikubwa.
Pia tunaeleza kwamba tuko tayari kutoa uzoefu na mabingwa wote. Tuna wataalamu, tuna mabingwa katika mambo mengi ya kuunda miundombinu, barabara na kadhalika na madaraja. Tumeanzisha miradi mingi sana huku kwetu. Tuko tayari kuisaidia Tanzania kuanzisha miradi inayofanana na miradi hiyo kama vile barabara, kama vile tunnels, kama vile underground na kadhalika. Uwanja mwingine muhimu ni huduma za matibabu na kutengeneza madawa. Tuna mashirika yenye uzoefu kubwa sana katika uwanja huu na tunaweza kushirikiana na wenzetu wa Tanzania kuendeleza na kuimarisha na kuboresha hali ya kutengeneza madawa hapa Tanzania na kutoa huduma za matibabu. Tunaomba kurahisisha mambo kwa mashirika ya Misri waje hapa Tanzania waweze kufanya miradi na kuanzisha viwanda na kadhalika, na tunataraji kwamba serikali ya Tanzania itawasaidia sana. Mashirika ya Misri yanapofanya mradi katika nchi fulani yanategemea na yanalenga kuleta ajira kwa vijana wa nchi hiyo, maana Watanzania watapata fursa ya kupata ajira kupitia miradi kama hii. Pia tunatoa huduma za kijamii kwa jamii ya kila mkoa au kijiji, na pia tunafuatilia mradi baada ya kumalizika badala ya kuondoka, na tuna watu ambao wana uzoefu wa kuwapa vijana wa Tanzania na wataalamu ambao wanaweza kuwapa mazoezi ya kuendeleza miradi hii.
Subscribe MCL Digital.